Kwine utatina tuubiriamo mpendwa. Okuli mfano tena mwenga ndoto wako na kwanza. Makasoro. Tunywe. Haleluya. Mabinti mnatuletea matatizo. Mabinti mnatuletea shida. Yaani osanga kisikikaka kinuze. Yaani nakugambira n'omuzee yakukera mino. Kyokka bane munaonere mwani. Amina. Lero kakumugambira ati niko wowe. Na mimi nilikuwa naliwaza hilo. Na wewe ulikuwa unaliwaza. Kumbe naona alikuwa kwa unakuta mpaka kabinti kadogo haka. Yaani kanaolewa kwa mzee. Yaani mpaka unajiuliza na wana wazee amuelewi tunachokifanya. Maana yake ukikachukua katoto kama haka una miaka mingapi? 19. Unakwenda kubebana na mzee mwenye miaka 50. Elewa kwamba wewe mzee haka katoto uliko kapeleka watu wa ramani.
Yego. N'amazima.
Kwa sababu kuna wakati mpaka nguvu zitakuishia, lakini haka kamjamaa haka mizunguko inazunguka kisawasawa.
Amen.
Kanahitaji makombora yenyewe. Jamani, amina kubwa. Sasa wewe unajua duniani, ngoja nikutolee mfano. Duniani kuna bunduki aina. Duniani ukienda Rwanda, ukienda Tanzania, kuna mabunduki aina. Lakini kuna bunduki inaitwa mangesi, ni mangesi. Ile bunduki kubwa mpaka watu wanaiogopa. Kuna bunduki moja ilipiga Nyakaiga pale, mlisikia? Walibomoa maduka, watu pesa wakachukua. Lakini yes, nani? Warumi 6:8. Haya tusome mpaka 9.
Tutasoma Warumi 6:8 inasema, lakini tukiwa
Biblia inasema lakini tukiwa
tulikufa pamoja na Kristo, kuamini ya kuwa tuliishi pamoja naye.
anzia ule mstari wa 8.
Mstari wa 8 ndio unasema, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Yes. Aha. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tutaishi pamoja naye. Makofi kwa Yesu. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, sema tulikufa na Kristo.
Tulikufa na Kristo.
Sema tuamini ya kuwa tutaishi pamoja na yeye.
Tuamini ya kuwa tutaishi
Sasa unaishi na nini? Sasa unaishi na nini? Nani wa kupinga? Ebina gamba byona ndeti kigambo kimwe cha thibitisha. Amina.
Amina.
Sikia, lakini tukiwa tumekufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Huyo ndiye tunatakiwa kuishi naye Bwana Yesu.
Amen.
Tuliyekufa naye. Amen.
Amina.
Tuliyekufa naye.
Naye.
Amina kubwa.
Amina. Amen.
Usikubali kuishi na karangwa. Amen.
Amina.
Watu walikuwa na bunduki ya nguvu. Mbona mzee tochine mbundu ina mani. Mbona wali mzee robo na ine mbundu ina mani. Jasiri wachimanyeje. Kwa hiyo juzi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, naona mzee analia kwa sababu ya mke.
Ya, nimemwona na mimi.
Yaani ukija kuangalia kama mwanamke, yaani ukija kuangalia kama mwanamke kalikuwa ni kadogo, lakini kizee kiko kinalia, nimeuza ng'ombe, nimeuza nyumba, nimeuza, alafu mimi mwalimu mstaafu.
Na mimi ni shahidi.
Kumbe mtoto akafuata hela ya usitaafu, lakini siku hizi ameniacha, ameolewa kwingine.
Ni kweli.
Wale wenye komenti zao wakasema ngoja ukome mzee, maana haka ni katoto, bado damu yake inachemuka, anahitaji mashine gani?
Amen.
Haleluya! Mzee, unakuja kuleta katoto ka watu kukatesa. Unakatesa kisaikolojia, unakatesa kiakili, unakatesa kimwili, unakatesa kapati haki yake. Lakini maandiko yanasema mwanamke apewe haki yake na mwanaume apewe haki yake. Endana na saizi yako.
Amen. Amina.
Ile okumzee nini? Ngoja. Kuishi na Yesu. Usikubali kuishi na mabinti zaidi ya 10. Tumeshuhudia vijana wanakula vitu vya mabinti. Nimesuluhisha kesi moja ya kijana amemnyang'anya binti simu yake.
Amekula hela yake, kesi imekuja mpaka kwangu, binti anakuja kudai kijana amekula vitu vyangu. Miaka ya kale, kama sisi wazee wa zamani, aliyekuwa anaonga alikuwa ni mwanaume.
Yego.
Lakini leo mabinti na nyinyi ujinga wenu mnaonga
Yo.
msimu wote kwa kijana nitakuoa, kambuzi kwa kijana nitakuoa. Na kijana uwe na adabu, kwa sababu unapokubaliana na kula vitu vya mwanamke au binti yoyote unajishusha,
Yego.
Amen.
unajiweka katika level ya chini. Maana yake wewe umekuwa mwanamke. Aliye mwanamume ni yule uliyekula vitu vyake.
Amen.
Maana yake umejizalilisha mbinguni, umejizalilisha nenta amazo nkanzi kugaya, kwa sababu wewe unamtegemea binti unakula mali zake,
Yego.
Hey.
wakati wewe unatakiwa uliwe.
Yo.
Wewe unatakiwa uliwe. Maana yake kama ni kablauzi unatakiwa ukanunue, lakini binti kakununulia suruali, una adabu? Unakuwa na adabu?
Amna.
Wakati binti anatakiwa wewe umnunulie kachipusi, lakini unakuta kakijana binti mpenzi wangu unamwaga chipusi ulimfara hiyo, unajizalilisha. Mwamkwata, wewe ni kichwa, wewe sio mkia.
Hey.
Kwa hiyo vijana mwache tabia na nakureba nayo wabaliliremu wabaliliremu nakuwenene. Amina kubwa.
Wagakire.
Vijana wanakula vitu vya mabinti. Kwa hiyo vijana wanapenda kuishi na mabinti, lakini hawapendi kuishi na Bwana Yesu. Siwahi kwenda kuishi na mkana Katonda, na ndio maana mimba ni nyingi kwa mabinti. Zinatoka wapi? Zinatoka kwa hao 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 vijana, ndio ambao wanatembeza bunduki zao.
Amen.
Hizo bunduki, marisasi itafika wakati tutaondoa marisasi hayo.
Ah.
Ikiwezekana tumwambie Bwana akafunge umeme, umeme usiwepo.
Sawa.
Hilo unasikia hilo neno? Umekutana nalo kwenye mtandao? Fyeka, fyeka.
Fyeka.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kwa hiyo vijana tuishi na Yesu, wababa tuishi na Yesu, wamama tuishi na Yesu. Wamama jameni, tulieni, mbona mnanyegenyege? Tulia. Sema amina kubwa.
Amina.
Unapenda kuishi na watu wenye magari, unapenda kuishi na watu wenye mapikipiki, unapenda kuishi na watu wenye maduka. Ogendo kwa tefu korimena baro na imemteke uyanyu huyo muumi.
Yego.
Huu janja janja huu tunataka uishe katika jina nani? Katika jina la Yesu aliye hai.
La Yesu.
Hili kanisa la Bwana na mwili wa Bwana upate kujengeka.
Amen.
Sasa nikwambie, unapoishi na Bwana Yesu kuna faida kubwa.
Yego.
Unapoishi na Bwana Yesu kuna baraka kubwa. Unapoishi na Bwana Yesu, ukiinua sauti yako ukamuita Yesu, anaitika haraka. Yesu anaitika haraka. Maana tazama, Biblia inasema kwamba niiteni nami nitaitikia, na wanitafutao kwa bidii hakika watafanyaje? Wataniona. Lakini kwa wale ambao wanaishi na yeye, na mtu anayeishi na Yesu faida, adui yeyote akinyosha kidole hivi, Mungu anakikata. Mtu anayeishi na Yesu, mtu akikunyoshea kidole mama hivi, iwe otaja matarafa, otaja mahakamani, otaja nkai, iwe ujotera majua ogambire Katonda ujore chala mkono akumukore che naja kumukore echenjara ekora omuntu atine mikono. Aje na watu wengine wameokoka. Amen.
Amina.
Wana ile Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutishwi na Bwana asifiwe, na hatutishwi na Mkama Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Sisi kinachotutisha ni kukaa na Bwana Yesu.
Amen.
Semeni amina kubwa.
Amina.
Kwa sababu wiki iliyopita hivi, mwezi uliopita, nilisema kwamba kuitwa mchungaji sio shida, kuitwa mzee wa kanisa sio shida, kuitwa shemasi sio shida. Nikasema shida ni hivi, umeitwa? Sema amina kubwa. Shida ni kwamba umeitwa. Jamani, amina kubwa.
Amina.
Ile Bwana Yesu asifiwe. Na hata mchawi mwenyewe anasema. Sema amina.
Amina.
Na hata hao wenye gongo warevi wanasema amina kubwa.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anachokitaka ni kwamba jicho lake anataka aone kwamba wewe unaishi na mwana na mko vizuri kabisa.
Amen.
Mwambie jirani yako, ishi na Bwana Yesu. Kuna watu wengine wameishi na vitu vingine vya ajabu, hawataki kuishi na Bwana Yesu. Wameishi na Bwana asifiwe, wameishi na Mkama Yesu asifiwe, lakini hawajaishi na nani? Hawajaishi na Bwana Yesu. Sasa usitutishe na Bwana Yesu asifiwe. Hebu katutishe na Yesu uliyesimama naye, katutishe na Yesu aliye ndani ya maisha yako.
Amina.
Biblia inasemaje? Inasema nitakuwa ndani yako na utakuwa ndani yangu. Makofi kwa Bwana.
Katika ndani ya maisha yako. Sema amina kubwa.
Amina.
Wewe lazima ukubali kuishi na nani? Ukubali kuishi na Bwana Yesu. Usiishi na vitu vingine, usiishi na uchawi, usiishi na ushirikina. Amina kubwa. Leo tuna walokole wengine washirikina.
Amina.
Si kwamba wote, Yesu akasema wote nimewanawisha, lakini si wote waliotakata, si wote waliooshwa. Amina kubwa.
Amina.
Lakini akasema kuna wengine ambao hawajaoshwa, hawajakubali kuoshwa. Sema amina kubwa.
Amina.
Ayamaanisha nini? Na wote alikuwa anatembea nao. Sema amina kubwa.
Amina.
Alitembea nao wote, wote walikuwa kwenye msafara moja, lakini akafika wakati akaomba bakuri pamoja na taulo ili awanawishe, akawanawisha, akaupangusa. Mwisho akasema si wote waliotakasika. Si wote. Sema amina kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na watu wa mara hapa, tunaweza tukawa tumeketi mara hapa tukijua huku ya kwamba labda wote wanaishi na Bwana Yesu, kumbe kuna wengine hawaishi na Bwana Yesu, wameishi na Bwana Yesu asifiwe tu.
Amina.
Wewe utakuta wengine wanaishi na ushirikina, wewe utakuta wengine wanaishi na mizuka yao, wewe utakuta wengine wanaishi na mizimu yao ya kale, na bado leo nyakati kama hizi bado kuna watu wengine wanaendeleza miungu yao, wanaendeleza zile ndaro. Amina kubwa.
Amina.
Miaka ya nyuma kidogo, wakati mimi kama mzee hivi naelewa, sema amina kubwa. Naelewa. Miaka ya nyuma kidogo, mimi nimebahatika kuzaliwa nikamkuta bibi yangu. Nilipata bahati mbaya nikakuta babu yangu hayuko duniani. Sema amina kubwa. Lakini babu yangu kifo chake ni cha ajabu, maana hata hatukushiriki kumzika kwa sababu alienda Uganda akakutana na wanawake wazuri warembo.
Amen.
Haleluya. Alipokutana wanawake warembo kule Uganda wakamnunua, kwa hiyo wakammiliki. Kwa hiyo wakati nazaliwa sikumkuta, na mpaka leo mvi zimeanza kuja, sijawahi kumwona. Kwa hiyo naamini kwamba bado hayuko hai. Ndugu zangu walionitangulia kuingia duniani mpaka leo na wao walikuta hayupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza, pointi yangu ni hivi, ni kwamba mimi nilipozaliwa katika ile familia, babu yangu wakati anaondoka alikuwa na kitu kilichokuwa kinaitwa ndaro. Jamani, amina kubwa.
Amina.
Zile ndaro. Sasa zile ndaro alipoondoka, bibi yangu alijitahidi kuendeleza zile ndaro. Kwa hiyo kila baada ya miezi kadha wa kadha lazima tukusanye kama familia, tuingie pale, achinje kondoo, alafu aweke nyama, alafu aweke pombe hivi, ilikuwa inaitwa pombe ya wanaweka ulezi. Empabaga. Amen. Wanaweka. Kwa hiyo alafu tunashiriki pale, tunakula. Bibi yetu anatuangamanisha na madhabahu ambayo sisi hatujui. Na ndio maana maandiko yanasema kwa walokole kwamba mtoto mdogo asibatizwe, kwanza akue, haelewe anachokifanya. Miaka ile sikujua, kama ningejua nisingeshiriki. Nimekuja kujua nikiwa nimekwisha kuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ngoja nikwambie, kadiri nilivyoendelea kukua nikaelewa ya kwamba hao watu wanaoabudu mbona waonekani, wanatupeleka, wanachinja nyama, wanaweka, tunakula, halafu baadaye wanasema tunaweka za wazee zinakaa humo. Siku moja nikasema ngoja niwakomeshe ujinga, wakaacha nyama mle, mimi asubuhi nikaenda nikashughulikia kikamilifu. Sema amen. Nikaingia tena nikakumbuka kwenye ndaro waliacha nyama, nikaenda nikaishughulikia. Huyu mzee wanayemsema mbona hatumuoni huyu, mbona hatuoni mzee? Lakini ilikuwa ni hatari sana.
Amen.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Ilikuwa ni hatari sana. Kwa hiyo amekufa mpaka bado hajamkiri Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, na amekufa kabla hata hajaokoka. Jamani, amina.
Amina.
Amekufa wakati bado anaendeleza. Sasa alipokuwa zaidi akaikosa nguvu ya kufanyaje? Akaikosa nguvu ya kuendeleza vile vitu. Nataka nikwambie, ukiishi na Bwana Yesu hata uzeeke, Yesu hawezi kuacha maisha yako. Yesu hawezi kuacha maisha yako. Lakini hii mizimu ukikua ukashinda kuiendeleza, itageuka familia, itanyonga familia.
Amen.
Maana hii mizimu inahitaji Kwa utakuta wajukuu wanapata shida, utakuta familia inapata shida, kwa sababu aliyekuwa anaendeleza amezeeka na hana nguvu. Na ndio maana maandiko yanasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazijaja.
Mm.
Maana kuna siku za uzee.
Mm.
Maana yake unapomkumbuka Mungu katika ujana wako, inamaanisha ya kwamba hata ukizeeka, Bwana wa majeshi anakuwa juu ya maisha yako.
Amina.
Bwana wa huruma anakuwa juu ya maisha yako. Lakini mizuka na hii mizimu unapoishi nayo, ukikua hata kuzeeka, haielewi maana ya kuzeeka, yenyewe inaelewa kuiendeleza.
Amen.
Hiyo inaelewa. Jamani, amina.
Amina.
Yeye akafa kwa namna hiyo bila kumkiri Kristo kwa ni Bwana Mwokozi wa maisha, akaishi na ile mizuka, akaishi na ile mizimu.
Mm.
Kwa hiyo asilimia kubwa bibi yangu hayuko mbinguni. Huo ndio uhakika. Bibi yangu hayuko mbinguni kwa sababu maisha yake anayajua na mengine ya kutushirikisha kama sisi wajukuu. Jamani, amina kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini neema ya Kristo iliposhuka, nikaokoka, nikamjua Bwana akawa Mwokozi wa maisha yangu. Tangia hapo nikaanza kuvunja mila za kale, madhabahu tuliyounganishwa nikaanza kubomoa. Sema amina kubwa.
Amen.
Nikaanza kubomoa katika familia, nimeanza kuokoka mimi. Amen.
Amina.
Nilipookoka watu wakaanza kucheka. Sema amina kubwa.
Amina.
Ndugu yangu siku moja tukaenda kutembea. Tulipoenda kutembea alikuwa anapenda nzuga. Sasa tulipofika mazingira, akanunua kale kama kati kangongo, akanunua nzuga akaweka hapo. Akawa ananiangalia ananichekelea akasema, hey, mwa mafwere inywe. Nyinyi ndio mmekuwa wajinga, ona sisi tunavyomwagilia moyo. Nikasema mwagilia. Lakini siku ilipofika hakuendelea kumwagilia moyo pombe. Leo neno la Bwana linaunguruma ndani ya maisha yako.
Amina.
Ishi na Bwana Yesu.
Amen.
Amina.
Amina.
Akanifuata, akaongeza wa pili ndugu akanifuata.
Mm.
Mama tukamwambia okoka, akasema siwezi nikaokoka, maana mimi ni mtundika ndizi kisawasawa. Mimi ni mtundika ndizi kisawasawa.
Amen.
Siku moja Bwana akasema na mama yako atamuokoa, anataka na sitake.
Mm.
Unakataa kuishi na Yesu, lakini kuna wakati utataka utaishi naye.
Amen.
Mama akapigwa ugonjwa wa kisukari, akapelekwa hospitalini, wakapima ni kisukari, lakini tukamwambia mpaka uokoke.
Mm.
Alipotoka hospitalini akasema naweza nikafa. Wanadamu tunaogopa kifo, ila hatuogopi dhambi.
Amen.
Jamani, amina kubwa.
Amina.
Na wanadamu tunataka kwenda mbinguni, ila tutimize makusudi ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama akaamua kuokoka na mpaka leo ni mlokole.
Amina. Mm.
Alipoongoza taratibu akaokoka, akamtaka Yesu, akaishi naye. Ile kisukari haijawahi kutokea kipindi cha miaka 3 imepita. Walimkataza vyakula mbalimbali, wakamkataza hizi ndizi kubwa hizi, kwamba hao wanakula tundizi tudogo tudogo, wakamkataza sukari, yaani vitu vizuri. Ndugu mpendwa, katika jina la Bwana nataka nikwambie, yako mama tunakwambia uyaache, lakini hutaki.
Amina.
Saa ikifika madokita watakuzuia.
Amen. Amina.
Na sio Yesu tu sasa hapo ni dokita. Dokita na mbingu yako. Ni heri ukaacha kila unachokikumbatia ukamkubali Yesu ukatembea naye. Jamani, amina kubwa.
Amina.
Nasema hivi, ujumbe unasema ujumbe kufanyeje? Ishi pamoja na nani? Na Bwana Yesu. Ishi pamoja na Bwana Yesu.
Amen.
Kubali kuishi na Bwana Yesu.
Amen.
Ulize mwenzako unaishi na nini wewe? Hapa kila mmoja anaelewa. Hapa tukianzia hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hapa tu wewe unajua unachoishi nacho. Na wewe unajua unachoishi nacho na uchimanya. Na hivyo na uchimanyi cho kuishi nacho iwe. Na hivyo no Paulo na hivyo no mancho kuishi nacho. Tiko no chimanya kachira chire chiburi no manyiko kuishi ne chiburi. Karari ikuru no manyiko kuishi ni ikuru. Mukama Yesu asifiwe. Wakati sijaokoka, kwanza mimi jina langu lilikuwa naitwa Kasurubanga. Kwa hiyo mimi sioji. Kiongozi anakuita kuoje? Halafu naishi na kiburi. Kiburi hakijengi. Kiburi hakikupeleke mbinguni. Lazima ukubali kunyenyekea na kutii.
Bwana Yesu aliye juu.
Amen.
Kwa kila mmoja anaelewa anachoishi nacho. Kila mmoja anaelewa, yani buli muntu namanyi kyakutuura nacho.
Anaelewa. Nacho.
Nyawe ekituura nacho ni kiti ni kimu.
Ni kimo.
Nyawe kikugambwaho makanisa gagizireki gaijwire, ekyo nikyali kuishi nacho. Amina. Yani wenene ni maraya w'amakanisa, ni maraya.
Amen.
Sema amina. Yani wenene ni maraya waki?
Amen. Wa makanisa.
Ni maraya w'amakanisa, ni maraya. Gamba oti maraya.
Maraya.
Oti maraya.
Maraya.
Abawesi panemo badeta maraya.
Maraya.
Bano abamaraya b'amakanisa. Yani wonoishi n'obumaraya bw'amakanisa.
Amen.
Kinekyo ori futu uri distant. Sikesho ori kentere tere tentant. Ijwero ori pompontere kensent. Ijwero ori katere pashanda.
Amen.
Leo uko Agape, kesho uko Assemblies.
Amen.
Tena inaongezeka Assemblies of God. Yani notukangana Kiingereza hiyo.
Amen. Yeah.
Utukangana na of God. Sema amina kwa.
Amina.
Tukangana of God.
Amen.
Kuja leo tena mara nyingine kwa ajili ya kusema na nafsi yako. Na kuongea na moyo wako. Mwambie jirani yako, acha umalaya wa makanisa.
Acha umalaya wa makanisa.
Sasa hivi hapa, mwambie acha umalaya.
Acha umalaya.
Mguse, mguse hivi.
Acha umalaya wa makanisa.
Acha wapi?
Usiwe kama spana. Usiwe kama spana.
Nataka nipiga injili hapa. Hata kama kule wamepika, lakini nimefanya kazi.
Amen. Amina.
Katika jina la Yesu na kweli kila mtu anajua anachoishi nacho.
Amen.
Watu wengi tumemwacha Yesu, na Yesu tukimwacha tutaliwa na wachawi.
Amen.
Yesu tukimwacha tutakuwa chakula cha mizuka. Yesu tukimwacha, lazima tukubali kuishi na Bwana Yesu.
Amina.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi.
Amen.
Yesu ni na hata wanaume wakatae, Yesu ni Bwana.
Amen.
Na hata wamama wakatae, Yesu ni Bwana. Wamama acha kiburi, wababa acha kiburi, kwa Yesu tunashuka.
Amen.
Miaka ya nyuma Mheshimiwa Mjwau walimkaribisha Kayanga.
Amen.
Walipomkaribisha Kayanga, na yeye akaongea kwenye vyombo vya habari, kija waheshimiwa, nitashuka, mtaniona live.
Amen.
Alipofika Kayanga akakataa kushuka, wakamwambia Mjwau, ulituambia utashuka, sasa mbona ushuki?
Amen.
Mwe na iwe ushuke, na iwe ushuke, na iwe ushuke bojo.
Nashuka. Naiwe ushuke.
Unaishi na nini? Yaani wewe unachoishi nacho unakijua. Yaani huyu mtu na amani chali kugira ki? Chali kuishi nacho. Yaani kila mmoja anajua hapa. Yaani nani ninyemanya na iwe noyemanya. Yaani noyemanya kabisa unachoishi nacho. Yaani wewe unaishi, mimi ndio mwenye mamlaka.
Amen.
Mwanamume unamnyanyasa mmeo kama, yaani unamwendesha kama litoroli. Yaani unajua unachoishi nacho.
Amen.
Unaelewa mama?
Amen.
Unaelewa ya kwamba wewe ndio mpanga bajeti. Kama hujapanga bajeti, mwanaume hajafanya kitu chochote kaburangani. Mwanaume ni kichwa.
Washaja. Amen. Amina.
Mwanaume ni kichwa. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuwa mkia kama hajapanga bajeti. Akinunua kachai akampa mwenzake rafiki yake mpaka atoe taarifa. Na nyinyi wababa, nataka niwaambie muwe na adabu. Wakati mwingine muwe na akili kuwazidi wao watao wajanja hawa. Wakituzidi elimu watatumaliza.
Amen.
Watatumaliza hawa watu. Hawa watu wakisha kuchondoza hao.
Washaja.
Unakoma. Unakoma. Sema amina kubwa.
Amina. Amen.
Wasema 10 twaigenda na gumu mfuko. Walija ugenda na 2000 nobanza kumusa. Mama naomba 1000 ofuire umutwe yo.
Amina. Amina.
Mke wangu, pesa nimekupa. Sasa bwana omushaija tagenda busha. Kwata mu 5000 nkwire mwera kemo, kwata mu 5000 mpereze.
Amen.
Kende njati mpa mu 5000. Otirakumanyire noja kuonga nanka.
Yeah.
Yani mucho kuishi nacho niba
Wareba.